Baada yule jamaa pale kuondoka, mimi nikiwa nimelala pale kitandani, alipokuwa ananifokea nirudishe ile pete kwenye kidole changu, alifoka, alionekana ana hasira, sina la kukwambieni. Hasira ilikuwa mpaka ile simu inatetemeka, nirudishe haraka sana pete kwenye kidole changu. Mimi mtoto wa Kiislamu Mzanzibari, sijawahi kuvaa pete ya uchumba. Honest, ndoa zangu zote niliolewa tu hafla binvu. Lakini hilo kamatwa kwa mgaragara paka ilikuwa ya maajabu. Pete nata sometime kuna siku nilivua nikaenda chooni, alininasa kibao kimoja tu, pete irudi kidoleni. Mnapovishwa pete, bora Uislamu ulikataa hizi pete. Wallahi ladhim. Sitaki kuikashifu dini ya mtu. Nataka niendelee na story. Lakini kuna nyingine munavishwa zinakuwa zina walakini. Sizungumzii mapenzi ya watu. Lakini kuna pete hizi nyingine zina walakini. Unaweza ukavishwa pete ya uchumba ukazeeka kwenye penzi. Unalea watoto, unazaa makoba, unazaa wana haramu wako ambao yaumul kiyama watakwenda kumtafuta baba. Tunaizungumza story kama ilivyo wa Tanzania. Nikairudisha pete kwenye kidole ambayo ndo hii hapa. Hii ni diamond ring. Kuna siku niliposti katika peji yangu, niko naipima hii, nikajifanya mimi ndo nimeinunua pale. Pale nilikuwa niko naye yeye nyuma yangu, nilitaka kuhakikisha kama hii pete ni diamond ring. Kwa sababu aliniambia wakati ananifokea, nikamwambia kwa nini, akaniambia ni diamond ring, irudishe kwenye kidole. Sikutaka kuamini, nikasema kumbe mimi nina thamani mpaka nikavishwa diamond ring. Nikamwambia sikubali, nataka kwanza tukaipime nihakikishe, alafu ndo nitairudisha kwenye kidole. Akaniambia kwanza ivae, nikaivaa. Siku ya pili akaja akanichukua kwenda kuipima, nilikuwa naye pale wakati naipima pale, ninaposti kwenye Insta yangu, oh, nimejinunulia diamond ring, nikazima taa nikawaonesha Watanzania inavyowaka chumbani, kama mnakumbuka. Ilikuwa pete ya uchumba nilivishwa. Mzigo huu hapa kaniachia nao, sijawahi kutia kidoleni na uogopa hatari. Yaani hapa nasubiri siku maisha amenitandika nikaiuze, maana bei yake ninaijua. Shanifahamu jamani. Ukitaka hii hapa, ukitaka ubishi njoo ichukue kaipime. Hii ni diamond hii, kaichukua kaipime ndugu yangu. Na vito hivi hapa viwili, diamond ring hiyo dada. Tena gold nyeupe. Nilijiona bonge la mwanamke. Mimi ndo ninapendwa dunia nzima ya baba yangu mzazi. Diamond ring pale akanisisimua. Ndio, vurudisha kidoleni, nikairudisha tena nilivyokwenda kupelekwa kule kwenda kuipima, kweli dhahabu alafu kweli diamond. Niliposti Insta hapa mpaka alamu ilikuwa ikilia, nikajisifia Insta nimenunua diamond ring, kumbe nimevishwa pete na ule bwana. Ndugu yangu pete kuirudisha kidoleni tena pale na nikahakikishiwa diamond ring, bibi penzi likazidi mimi nilikuwa kama vile ndo nimetekwa mateka, nilikuwa mateka. Wanawake, wanawake, nakwambieni tena hapa. Kitu cha kwanza kilinikamatisha ile damu, ile zawadi nilokuja nikaivaa, ile zawadi niliyoletewa ya Victoria's Secret, Gucci, Prada, Dolce Gabbana, night dress na bikini zake, ile ndiyo ilikuja ikamaliza movie nzima, ikanikamatisha. Mnapopewa zawadi za nguo, viatu, ua jekundu, hey, mtayaona mengi. Tunaendelea, maana hichi kifua kimejaa mambo ninayazungumza hapa, na ninaomba Watanzania wale wanaokuja kwenye comment kutukana, kuanza kuongea, naomba muwashambulie, wasituharibie stori yetu, wasitufirie maongezi yetu, kwa sababu mimi hapa ninakuja kuwaambia yale yaliyonitokea ni true story. Evidence hii hapa ya pete ya diamond ring. Linakuja jitu, unaongea mpemba gani, unaongea mambo hayo. Mimi unajua nikianza kufocus na wanaoleta maneno ya ajabu nitakuja kuipoteza hii story, nitakuja kupoteza mudi ya kuizungumza. Sasa naomba twende sawa, follow wangu. Story naiweka hapa kwa kituo. Kuna wale ambao wanakuja kunicomment kutaka kunitoa kwenye reli, naomba mpambane nao. Washeni matusi mpaka ajute kwa nini alikuja kucomment. Kama hawezi kusikiliza aende. Sina relationship na mwanamume yoyote.
Sina communication na mwanamme yoyote. Simu yangu sina any number ya mtu yoyote. Kwa hiyo hapa ninaongea kwamba niko free, sina promise wala sina sijui fulani ananioa, fulani ananitaka niwe mkewe. No jamani, sina kitu ambacho nyuma yangu nakihofia kwamba kitaniataki, kwa nini nimekuja kusema hivi. Niko free kuzungumza ninachokitaka. Mmenifahamu eh? Wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Yale si mapenzi yale. Mnaopenda pesa, mwenzenu nilinusurika hivi. Kama nisingezaliwa familia ya kitajiri, kwetu nilikuwa ninakoga hela, basi nadhani ningelikuwa sasa hivi niko ulimwengu mwingine. Mungu kaninusuru kwamba mimi pesa kwangu is nothing. Basi kwa yule bwana mimi nikaa nataka real love sasa. Nikawa tena yale mapenzi, yule bwana nampenda ndani ya moyo, zile dawa zilikuja zikanikolea. Nikawa mimi yule bwana sasa ninamtaka kwa vyovyote, lakini si chake. Umeshanifahamu? Na ndio maana mpangaji wangu nilimpa warning ya kuniletea mwanamume ndani kwa sababu yashanikuta. Ndio maana mpangaji wangu bwana yake alivyonipa ofa ya kwenda kunifanyia shopping nilikataa. Msinione mjinga, najua nilikotoka wanawake. Ndio maana mpangaji wangu sasa hivi ana kama kitu kama hana mapenzi vina mimi kwa mbali, kwa sababu nimemkataza yule mwanamume wake ndani asimuingize hapa, kwa sababu yule bwana alikuwa anataka kutukamata kwa pamoja. Kwa hiyo sasa mimi ni muagree humu ndani tuanze kufanya machafu na maovu, na pengine usikute siku ambayo mwanamke wake hayumo ndani aje anipakue mie, kwa sababu alinipromoti sana. Mara sijui anipeleke supermarket nakataa, mara tupeleke shopping ya Idul Fitri. Kama mnakumbuka, nawaambia hapa leo mpangaji wangu bwana wake akasema nataka kututoa out leo, nataka kutupeleka Walmart leo, lakini zote nikanamwambia mimi sitaki chochote, sitaki. Sasa huyu kashakamatika, kaekewa Netflix ndani, kaekewa internet, kaekewa flat screen, kajaziwa furniture ndani, nguo kila siku. Yani anapiga simu tu moja, ndrrr, kashakamatika hapo. Yuko nyanga nyanga, yuko kama zombi kwa mwanamume wake. Yani nikikwambia kama boya. Sometimes sijui anakera, utamsikia chumbani analia kwa peke yake. Nikasema yale yangu hayo na yeye zamu yake. Analia humo chumbani, sometimes namgongea, unalia nini? Anaongea na bwana wake kwa simu. Ndugu yangu naye kashatekwa. Hunijia hapa sometimes anaumwa. Kuna siku aliumwa na kiuno hapa mpaka nikaona maskini anasota naenda zake chooni hapa. Mimi tayari si mziki na ujua. Lakini kumwambia uwezi kwa sababu mimi mtego ule nilivonasa New York hivyo hii jamani. New York si ya masihara. Mimi ule mziki nilivonasa nilipata na mimi kile kiuno kwa nakielewa. Kwa hiyo mimi ndani namtibu lakini naelewa movie siwezi kumwambia kwa sababu unakuwa unaropokwa. Unawekwa notification unasema kila kitu. Yaani ukimuona tu yule bwana wewe pena pale kama bwege. Basi nakwambia shoga yangu aliniambia hivi, shoga yangu aliniambia vile, nakwambia shoga yangu aliniambia hivi. Ndio nilikuwa kama hivyo maisha yangu. Watanzania, nikenda zangu kazini sasa na ile pete ya ndoa. Yes, sorry, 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 kumrazi. Pete ya uchumba. Siku ya pili baada ya ile siku nilikwenda kupima, ile siku nyingine sasa nikaenda zangu kazini na pete yangu ya uchumba. Kufika mfanyakazi mwenzangu akaniambia, hatujaalikana, ushavishwa pete ya uchumba Muhaiti. Nikamwambia, mwenzangu nimesurpriseiwa tena mimi pale nakwambia napendwa. Guess what? Diamond ring. Na nyie mnaosema sijui kizungu, mnajua kama mimi hapa kuna vitu na act, eh? Mimi hapa niko na action. Naleta story alafu naleta na action. Sijui mmenifahamu, eh? Ili watu wapate kuniwa motivate. Ushawahi kuja kazini kwangu ukaniona kasi sijui kizungu? Hebu tulia kwanza, sio Wapemba wote hawajui kizungu, wengine tunaleta ile, yani unajua unatakiwa uongee kitu ili watu wakufahamu. Mimi wanaonisikiliza katika peji yangu wengi sana. Siwezi kuja hapa the end the what the this that what. Nikiongea na Watanzania naongea Kitanzania. English nitaiongea kama inavyoongelewa broken ili mtu anielewe, hata zuzu aelewe. Lakini ukinikuta kwenye mishemishe zangu, njoo nipige bodi uone kazi juu kizungu. Mwenzako aliniita silent killer. Siku moja nilimsurprise naongea na lawyer na yeye huku nishampretend sijui English. Alikuja akamwambia rafiki yake nimekuisha.
Nimekwisha ndugu yangu. Haya, ilikuwaje? Alikuwa akiniongelea maneno mabaya mbele yangu, mimi nakaa kimya, kaa zuzu. Siku ya siku, bahati mbaya leo akapiga simu, siwezi kuikwepa simu, lazima niipokee. Ndugu, niliipokea bwana, inabidi anisikilize ninavyoongea English. Basi nakwambia yule bwana alisema inna lillahi, mwanamke kashanimali, aliona aibu mwezi mzima yule baba. Kumbe Sharifa unajua Kizungu? Nikamwambia mie. Ha, unanionaje? For example, ndugu yangu, mimi nina sehemu nakuaga na acting, eh? Na kuna sehemu nakuaga very serious. Hasa ukinikuta kazini, mimi kazini sicheki ndugu yangu. Kazini mimi I don't give fuck maneno ya Marekani weusi. Kazini mimi ukinikuta mimi niko kazini, kazini kama kazi yangu. Yaani kazi ni kazi tu. Ukinikuta anga zangu utanikuta mwehu, lakini uje kazini mimi sichekagi na mtu. Kazini sizoi, kila siku mwambiaga bosi wangu relax. Kama vile akija mfanya kazi mpya, mtu anamwambia bosi wangu relax. Kuna social media afu kuna na kazini. Usije ukawaza hata siku moja mambo ya hapa, siri za hapa, mazito ya hapa nitamropokea mfanyakazi mwenzangu. Yaani nikishaanza kumuona tu ana mishemishe nakaa kimya. Kila mtu kenda na 50 zake. Sinaga mazoea na mtu. Ukiharibu utaharibu mwenyewe, utajijua mwenyewe. Kandugu yangu. Hapa tulipoishia wa Tanzania. Alipokuwa ananifokea nirudishe ile pete kwenye kidole changu. Usiniambie hebu nikiona kidole. Ha, tena diamond ring kidogo yako. Haya, mwanamume alikuvisha pete hiyo mtu wa wapi, kabila gani, anaitwa nani? Yule Muhaiti. Nikamwambia ndugu yangu kabila lake ni fulani na anakaa fulani, anaitwa fulani. Subhanallah. Sharifa umekwisha. Eh? Umekwisha, umekwisha. Haya, ilikuwaje? Ngoja usinitishe. Usitishe. Akanambia hilo kabila. Hilo kabila noma. Nishaishi mimi nchini kwao wao. Nishakaa nao timu yao nchini kwao. Na wajua in out yao. Haya wana nini? Akanambia Sharifa, mrudishie hiyo pete, mwambie sikutaki, mwambie nenda haraka sana hii leo ukitoka kazini rudisha pete. Mwambie sitaki mume, sitaki, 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 sitaki. Sharifa mkamwambia shut up, shut up. Ha, mbona niingilia kwenye private zangu? Wivu tu. Pete si yangu. Uona nitakiani bibi tukaanza. Akaniambia okay, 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 okay. Okay. Tufanye ameisha. Bibi akaisha. Nilivyotoka kazini bwana bado simjua napokaa wa Tanzania. Natoka kazini bwana, mbu kashafika na gari yuko nje. He, nakwambia nishamuona yule bwana na ndo kwanza nimevishwa kipete, nimevishwa kama siku ya nyuma kipete. Nakwambia pale bibi yangu ninatembea tu, tu anamuonesha ile shoga yangu. Naingia kwenye BMW. Ta, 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 ta. Shutu ndugu yangu. Mwanamke akaniangalia hivi, akaniambia, akanionyesha ishara kwamba one day yes utanikumbuka. Nikaingia zangu kwenye gari. Bwana ananiuliza yule mfanyakazi mwenzako, mbona amekuonyesha ishara ile, nani ni yule? Mtu wa wapi yule? Nikamwambia yule Muhaiti. Akafyonya. Nikamwambia he, mbona umefyonya? Si wapendi wa Haiti. Nikamwambia subiri, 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 subiri. Wana nini? Hey, wabaya sana wale, wachawi, wachawi wale, maivo. Tena akaanza kuongea kwenye gari. Nikamwambia inawezekana. Bibi nikaanza kuropokwa. Uwe! Ndugu yangu nikaanza kumwambia yule bwana, nimekalia hivi kwenye gari na pale kwenye siti ya mbele. Mwenzangu, nimemwonyesha pete akapata wivu. Akasemaje? Kasema sijui nyinyi wabaya, nyinyi wanga, nyinyi sijui nini. Kasema hivyo tena. Hebu kwanza baby. Nikampiga busu kwenye gari. Bwana akaniambia, akakwambia maneno hayo eh. Sasa basi sawa. Utakula nini sasa hivi usiku? Nikamwambia sijisikii kula, nataka nipeleke kwangu tu, maana kantia hasira, kamaindi pete yangu. Yule bwana akanambia, leo nina surprise yako. Nini? Nataka nikupeleke kwangu. Unataka kunipeleka kwangu? Mume wangu. Tena kwanza sasa hivi nitemee mumeo. My husband, my husband, my husband. Leo tunakwenda kwake. Bibi yangu nikapelekwa mpaka kwake Long Island. Watanzania kufika kwake kwanza lile jumba kwanza lilishtuka leo. Jamani, Long Island kuna majumba ya kitajiri hapa New York. Kuna sehemu kunaitwa Long Island. Jamani, huko wanakaa matajiri, acheni masihara.
Na kuna moli huko linaitwa Manhattan, Manset. Huko ni mabrandi matupu kwa sababu ni matajiri watupu wanakaa huko. Ndugu yangu, kuliona lile jumba magari yamepaki, alafu haniruhusu simu, haniruhusu kurekodi, haniruhusu sijui nini. Ukishilishuka zima simu, sitaki simu kwenye nyumba yangu, sitaki chochote. Jamani. Basi sawa, nikazima simu, akanambia weka kwenye mkoba, nilikuwa sipati ile kujipiga maselfie. Nakwambia angejiba maselfie si ndo mngeona. Alikuwa hataki, yani katika masharti nilipewa nisirekodi mazingira niliyopo na nisirekodi nikiwa movement ya ndani ya nyumba yake. Kwa ndo maana kwenye kurekodi nilipata picha mbili. Picha ya kwanza niliposti, alikuwa ndani hayumo. Nikarekodi, kama mnakumbuka Easter nilituma niko Kizingitini, niliona mchanga wa pwani. Nawakumbusha mengi hapa. Mlikuwa mkiziona video kia mzifahamu. Mimi nilikuwa nikiact lakini ilikuwa ni yangu ananitokea yale. Watanzania, lile jumba likaanza kunishangaza Long Island. This is your house. Yes ma'am. Hii unakaa peke yako? Eh, peke yangu, huna mke? Ah, nilikuwa naye alikimbia. Kakimbia eh. Wewe twende, wewe si mke wangu sasa hivi, wewe mimi sishakusha pete, wewe mke wangu twende ndani. Nakwambia jamani, jumba zuri hilo, nakwambia kila nikiingia sikuruhusiwa, nilikuwa siruhusiwi kitu. Siruhusiwi ndugu yangu, kumefungwa vikamera kila pahali. Ndugu yangu, ninaingia pale ndani Long Island. Naingia napajua ndugu yangu, paliponikuta tukio napajua, ukitaka nitakuchukua kwa gari nikakupeleke, nikwambia jumba lile pale ndo lilitoka mie lile. Ndugu yangu, ile anafungua mlango wa ndani, nataka kuingia ndani, mguu wangu ukawa mzito. Sasa angalia movie hapo inavyotaka kuanza. Ingia, namwambia I don't know, kama kitu kinanizuia hivi, kama kuna kitu kinanizuia hivi kinanirudisha reverse. Come, namwambia I'm coming. Kitu kama kuna uzito ulikuja mzito mzito mzito, nikawa ile kupiga hatua kuingia ndani. Sasa ile napiga naangalia chini hivi, nakuta mchanga wa pwani umemwagwa kwenye kile kizingiti pale. Alivyoona sasa kupita akanipusha akanivuta, pita ndani, unaogopa nini nyumba yangu hii? Ndo nikashauvuka ule mchanga wa pwani, shaukanyaga shengi ya ndani. Nikawa na question mark, nataka ku find out kwani kile ni kilichokuwa kizingitini. Akanambia kaa kitako pale. Nikakaa kitako, akanambia hivi vitu vyote nataka unipikie, nina njaa. Kanunua vyakula pale nipike. Nafungua friji, bibi limejaa. Nipikie alafu anirudishe kwangu sasa. Nikaingia jikoni, nikupikie nini? Nipikie chochote, mimi nakula chochote hicho cha kwenu, chochote utakachojifikiria kichwani kipike, mimi nakula. Nikaanza kupika pale. Hapo natoka kazini saa 1. Sina wasiwasi, najua atanirudisha kwangu. Nikapika chakula, nilivyomaliza kupika chakula nikamwekea juu ya meza. Nilivyomwekea juu ya meza akanambia haya sasa twende nikudrop kwako. Nikaondoka pale, nikanashangaa ile nyumba tu, bado chumbani kwake sijaingia siku ile. Niliishia jikoni nikapika tu, nikavuka ule kizingiti cha kwenye ule. Sasa ule unga ukanipa question mark bado. Ushanifahamu eh? Mimi nikavuka nikaenda zangu, bado kichwani niko hivi kwenye gari nashtuka, unasemaje? Vipi? Niko poa. Kumbe mimi tayari kama kitu kinanirudisha katika ule unga niloukuta pale kwenye kizingiti. Nikaenda zangu kwangu. Kufika zangu kwangu wa Tanzania, mimi nina kioo nimekipachika hivi kwenye ukuta kwenye nyumba yangu. Nikaenda zangu chooni sasa kwenda kukoga. Namaliza kukoga kule chooni, nikaanza kuhisi tafrani kidogo hivi, tafrani tafrani tafrani. Nikarudi zangu chumbani navaa nguo. Bahati mbaya kabla sijavaa nguo ndo nimejifunga ile taula, ile taula ikajeka nikaiangusha, si ndo niko free mo ndani mwangu. Kwa hiyo ile kuiangusha najitupia macho hivi kwenye kioo, bibi najikuta nimekuwa bibi kizee. Kizee cha miaka 80 nakwambia kama bibi yaga. Ni mtume mia huyu aka mbona mshazeka? Mtume mshazeka. Hapo nina miaka 36. Mkasa nakwambia Diamond hivyo shoga yangu. Usiniabe hebu nikiona kidole. Ha, tena Diamond ringi dogo yako. Haya, mwanamume alikuvisha pete hiyo mtu wa wapi, kabila gani, anaitwa nani? Yule Muhaiti. Nikamwambia ndugu yangu kabila lake ni fulani na anakaa fulani, anaitwa fulani. Subhanallah. Na miaka 36. Akanambia hebu usilie Sharifa, kila kitu unalia. Hicho kioo hebu kitupe humo ndani. Kioo nilikinunua Sunday Market. Vioo hivi. Hey, vioo mnavyoweka majumbani hivi, vingine vina two face hivi. Vina sura mchanganyiko hivi vioo hivi. Hivi vioo vingine unakwenda ukajirimu ni katika mkasa wa mawigi.
Nishawahi kukutwa na mtu alikuja kununua wigi, kujiangalia kwa kioo akaenda mbio. Kwa hiyo hivi vioo hivi vina walakini hivi kwenye majumba yenu, mwe makini sana na vioo vyenu hivi. Vioo vina mambo mengi hivi jamani wa Tanzania. Na ndio maana kwenye maduka ya dhahabu kuliwekwa vioo. Na ndio maana sehemu yenye mambo mashadashada maduka ya ukakuta mavioo yamemwagwa. Benki unakuta mavioo. Kwa nini? Vina maana. Nilipojiona vile nimezeeka wa Tanzania, nilipiga simu kilio, nishazeeka, nikasema nikampigia shoga yangu, bibi wewe nishazeeka. Bibi akasema nishazeeka, analia. Ushazeeka vipi Sharifa? Hebu calm down. Hebu Sharifa, hebu subiri, subiri, subiri. Hebu relax kwanza. Nika relax. Haya, niambie. Vipi nishazeeka? Nishazeeka. Usilie. Kaa kimya. Umeona nilikuwa nakoga, nimetoka zangu chooni, naingia zangu nini, nimejikuta kwenye kioo, nimezeeka. Sharifa, huumwi lakini. Si huumwi, nimezeeka. Hapa, hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hebu ngoja kwanza. Mimi na shoga yangu sasa. Naye shoga yangu mimi ambaye na share naye stories za maisha yangu. Anaujua mkasa wote huu, anaujua mwanzo mwisho. Na alinipa msaada, baadhi ya msaada alinipa yeye. Honest, alinisaidia sana. Lakini mwenyewe kaniomba nisimweke katika mitandao, nisimweke katika ma social media. Kwa acha nimuendelee kumstiri, lakini ndio ambaye namuona ndio kama roho yangu. Maanake kuna shoga, kuna ndugu, kuna familia, kuna dada, kuna, lakini yule ni zaidi ya familia. Jinsi alivyokuja akaniho mse wangu sasa pale nsilale kwa sababu ya kile kizunguzungu. Siku ile nafika kwake namkuta mama yake mzazi yuko sebleni kakaa. Yule bibi kuniona, who is that? Huyu ni fiance wangu, tayari nishamvisha pete, ana pete kidoleni pale. Mbona hukunitonya? Mama huyu sasa. Oh, unajua nilitaka nikusurprise, ndio leo nimekuja kukufanyia surprise yako. Anatokea nchi gani? Mwafrika. Afrika ya wapi? Tanzania. Tanzania ya wapi? Zanzibar. Hebu nimuone. Kaa mbele yangu pale, nikaekwa mbele pale kama TVZ. Yule mama mkwe akaniangalia hivi, ni bora wa Tanzania mimi sikupata bahati ya kupendwa na wake wala na mawifi katika ndoa zangu zote mbili nilizoolewa. Kwa hiyo katika huu uzinifu nilivyoona mama mkwe ananipenda, mwenzangu sikumpenda. Huyu sasa sikumpenda mimi, akasema, la hilo. Kumbe ndo Mwenyezi Mungu ananiprotect. Kuna wakwe wengine wanga hapa. Kuna wakwe kumbe wengine wanga. Mawifi hawa wengine wanadili na makaka zao, wakiona makaka zao wako kwenye vyama na wao wanakumaliza. Lao linakuwa hili moja. Bora historia yangu ya maisha ilivyotokea, ndoa ya kwanza sikupendwa na mume wala na ndugu, yani sikupendwa na familia yake. Ndoa ya pili vile vile. Kwa hiyo tayari katika maisha yangu Allah kashajua kuna mtihani nitakuja kuupata, ataweza kunichomoa. Mimi ningependwa ndoa ya mwanzo na wakwe zangu na mawifi. Ndoa ya pili ningependwa mimi na mawifi zangu na wakwe zangu na mashemeji zangu, basi hapa ningeteketea. Ningeingia mzima mzima, kwa sababu singejua wananipenda. Lakini Mungu kanijalia, Allahu Akbar. Woga uliniingia yule bibi alivyokuwa akinipenda, kumbe ndio manusura yangu wa Tanzania. Thank you Allah for everything. Kuchukiwa ndoa zangu mbili na familia za waume walionioa, kuja kuokoka katika hili balaa ambalo lilitaka kunimaliza. Watanzania, mama mkwe akanipenda. Huyu ndio mwanamke alikuwa namtafuta katika dunia. Mwanangu sasa umepata mke. Hapo sijajua historia ya yule bwana, kashaua wanawake wanafika 8 wamekufa. Mmoja tu ndo kabahatika kukimbia na mie wa pili. Huyo alobahatika kukimbia, tunaendelea na story. Mama mkwe nakwambia pale akanyanyuka akaanza kufurahi. Asante Mungu, akaimba nyimbo za kwao kwamba kapatikana mwanamke mzuri, mwanamke aliokuwa akimtaka, mwanamke wa ndoto yake. Huyu ndio mkwe nilokuwa namdream. I dream about her, anamwambia mwanawe. Hapa sasa ndio umepata mke kifaa, mashine. Sasa fanya ujue familia yake sasa. Fanya mwanangu ijue familia yake, tushikane tuwe hivi. Nadhani ndo wale ambao familia kwa familia munauana sasa. Ndio maana unaambiwa oa mke. Kuna wanawake ndoa zina mambo mengi, kuoa kutia mkono gizani. Kuna watu humu munaoa familia tayari zinatoa masadaka na makafara, unaingiza mke ndani na kuulia uko mzima. Ndugu zanguni, Kuna ndoa mnaingia jamani, muwe makini. Unapoingia kwenye ndoa hakikisha unaingia wapi. Kwanza muombe Mola wako, ya Rabbi, nataka kufunga ndoa. Allah nioneshe hii ndoa ina heri kwangu haina. Ukiona ina vikwazo ndoa hiyo, acha huyo mwanamke, muache. Ukimwona mwanamke kile unavyomfanya sivyo, kile unavyomfanya sivyo, basi ndio sivyo. Musifosi, musifosi mapenzi. Mama mkwe akagaragara kwa furaha, akapata mkwe. Njoo nkuchumu, kakumbatiwa nkachumiwa. Mie kwangu mageni niko aka. Nkiguswa na mama mkwe namuogopa. Sijazoea mambo yale ya kunyenyekewa. Haya, ushamwambia dada yako kama akaambia nishawaambia wote masista, niliwaonesha picha walipagawa, wanampenda, wanawish wamuone. Na mawifi tena. Aka na mawifi tena wananipenda. Wanakupenda dadangu, wanakupenda, anataka kama akuone, kama anasema I wish nimuone mwanamke. I wish, kumbe wao lao hili na wale dada zake wawili na mama yao mzazi wako 9. Kwao walizaliwa 9, wote wamefariki. Wamebakia watano, watano wamebakia. Wale wanne wameshafariki. Watano, wawili akijua na yeye ni matajiri. 1, 2, 3. Hawa ni matajiri wana hela chafu ambao hawapatani. Huyo bwana alionivisha pete na hawa wawili hawapatani, kisa wanagombaniana mama yao mzazi. Yaani mama yao mzazi wanagombaniana hapo, wanatukanana, kila mtu anamtaka yeye ndani ya nyumba. Halafu hawa madada wawili hawa wako kama vile mazombi, kama vile misukule, hawana maisha, wako wachafu, watoto wao wachafu, utafikiri hawaishi Marekani, kama vile midude midude tu, mi homeless. Dada zake wawili. Narudisha miwani. Pale akatambulishwa mama mkwe pale, nakwambia vigeregere, nakwambia ikawa party. Mimi nimeenda kutambulishwa pale. Haya, mwanamume akasema ingia jikoni unipikie. Basi nikaingia jikoni kama kawaida yangu, nikaanza kupika pale tena na mama mkwe yupo. Basi yule mama mkwe namwangalia hivi kisa mtume. Nilikuwa namwangalia kama vile mama mkwe ndo sijazoea. Mama mkwe ananitupia jicho hivi, afa anamwambia mwanae tizama kifaa kile. Nakwambia nimepoa kifaa. Basi mimi napika pika nakwambia kama niko katika nini sijui. Basi nikamwitolea mwanamume njoo, come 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 come. Mwanamume akaja, nikamnongoneza. Nikamwambia leo nahisi kama niko kwenye hell. Hell yani namaanisha kama niko ujinini. Namwambia kama hivyo. What? Namwambia nahisi kama niko ujinini. What? Mama yake akamwambia what happened? What happened? Akamwambia no no, mama is okay, mama is okay. Unasemaje? Nikamwambia nahisi kama niko ujinini, nahisi nyumba nzito. Na unatafurani siwezi kupika, nirudishe nyumbani. Sikurudishi mpaka umalize kupika. Nyumba nikaanza kuiona nzito kama vile nimefunikwa kwenye chungu hivi. Naambia naona kuzito mundani, naona tafrani, naona nirudishe nyumbani, niweze kupika, utanunua hata KFC. Sitaki KFC, pika. Nataka mamangu akuone kampishi. Watanzania nikapika. Mnaopikishwa kwenye uzinifu. Mnaopikishwa kwenye uzinifu. Nisikilizeni hapa. Nikamaliza kupika, nikaweka chakula, nikaambiwa na mimi nile, na mimi katika ile kula mimi nikanakula kwa mkono. Si ndo mama mkwe anauliza, mbona nakula kwa mkono alikuwa kijiko? Si nilikwambia mama Mwafrika. Hai! Anakula kwa mkono. Hai! Hawajawahi kuona mtu anakula kwa mkono mwenzangu. Kumbe kuna Ulaya nyingine ukila kwa mkono maajabu. Mwenzangu watu wakaanza wakapigiana simu mbele yangu, jamani anakula kwa mkono. Mpige picha, mpige picha muoneshe dada yako anakula kwa mkono. Nikapigwa picha na rekodiwa ule mkono. Ile picha katoa pia hapa na nirekodi mimi nakula. Sister, umemuona anakula kwa mkono? Message wana hey, nakwambia ilikuwa maajabu mpaka amekula chakula kwa mkono. Familia nyingine nazo. Haya, nikakosha vyombo pale nikamaliza, mimi nataka kwangu na mnongoneza, basi nirudishe nyumbani. Naambia subiri, subiri bado mapema. Usilikwambia leo unalala hapa? Basi utalala hapa. Hapa hamna kurudi leo, leo utalala hapa. Nikaingia zangu chumbani. Mungu kajalia sasa. Sikilizeni sasa. Mungu alinijalia siku ile kutokana na ile kukumbatiwa na mama mkwe na zile heka heka pale. Yaani kama ziliniumiza tumbo hivi nikablidi. Nikablidi pale pale. Pop. Nadhani pia nilikuwa ndo Mwenyezi Mungu anataka kuniokoa. Kuna vitu vingine, kuna mapenzi mengine mnafikwa na mitihani kuonyesha kwamba ulipo sipoondoka. Ndo pale mnafosi mkafikwa na majanga, ndo pale mnafosi mkaua wenzenu wa Tanzania. Nikaingia sasa chumbani kwake. Muda wote huo sikuingia chumbani kwake bado. Sasa nikasema ngoja niingie chumbani kwake, ndio yeye kanipeleka chumbani kwake kunitambulisha chumba chake.
Kuingia tu pale chumbani kwake, ile siku ya mwanzo niloenda kwake sikuingia chumbani. Nikapiga ka, akaanza nini? Hii pesa. Nikataka kuchukua simu nijirekodi nije mposti Insta. Nachukua simu, ah! Eka simu, rudisha, rudisha simu. Nilikupa masharti nyumba yangu, sitaki video, sitaki picha, sitaki chochote. Rudisha simu kwenye mkoba. Nikairudisha simu. Nika nini, mkwe wangu kule akasikia sasa. Nafokewa. What happened? Nini uko? Nini uko? Nini? Akamwambia ma, no, no, it's okay. Kumbe mwenzangu nimebeba ile pesa zile nilivyoziona kitandani, midola imepangwa. Akanambia begi lile pale niekeke vizuri. Nikajua mimi yule bwana drugs dealer. Akili yangu sasa. Nikamwambia naomba nimpigie simu dada yangu, kumbe nataka nimpigie shoga yangu. Akanambia mpigie. Nikampigia, naruhusiwa lakini si video call. Haya. Nikampigia dada yangu, shoga yangu, namhadisia. Shoga mwenzangu, jumba lina mapesa hatari. Hey, hey. Sasa shoga yangu namhadisia kila kitu. Ni pesa juu ya kitanda. Bwana yule kaeka begi pale, ananiambia nisaidie nipange na safiri. Lakini hizi nyingine nazipeleka benki, halafu nyingine nachukua sababu kwangu huko kuna hoteli nyingine najenga. Akanionyesha yale mahoteli yake kwenye simu. Akaniambia kuna hoteli najenga bado sijamaliza na kuna vitu lazima nikasimamia kwa sababu kakaangu nimempeleka kule akasimamie. Kakaangu kama kaniibia ananipa zile kesi sasa. Kaniibia kwa sababu kuna vitu sijui ananiambia mambo, najua tena mambo mengine mimi nilikuwa okay, ndo pale nimekolea penzi mimi sitizame. Mimi vile akiongea na utizama ule mdomo wake ni uchungu. Basi nakwambia uko kwa dada, basi mimi namwangalia tu hivi. Anambia mbona niangalia nakupenda mpaka hivyo ukiongea. Sijui hata anaongea nini ndugu yangu. Mimi pale na akiongea yeye mzuri, akikasirika namuona mzuri, akijamba namuuliza vipi mkuchumu? Mpaka na jambo ni mchumu mwenzangu, dawa zilinikolea mgaragara paka. Basi yule bwana akanambia nisaidie kesho asubuhi naenda si nini City Bank, sijui ndo si, nini ile ana nini? Si no, sio City Bank. Kuna benki moja ni TD Bank, pesa naika TD Bank. Tukaweka weka pale pesa nikamsaidia, alafu zile nyingine akaziweka pembeni hivi. Sikushoboka. Sikushoboka. Akaniambia mimi nataka pesa ya kutumia. Mimi sitaki pesa ya kutumia. Mimi nakutaka wewe, mimi nakupenda wewe. Alhamdulillah, mimi nilikolea penzi kwa yule bwana, sikukolea na nilichokikuta. Kile nilichokikuta pale mimi sikuingiwa wazimu nacho. Mimi niliingia wazimu yule bwana akijambana mchumu, ilikuwa kama vile ndo mgaragara paka. Ile mipesa yake vipi? Sitaki pesa. Kuna sometime ile pesa anaifanya kunitilie hivi mkononi, shika. Mimi sitaki pesa, nakutaka wewe. Nadhani yote hayo Allah ananinusuru na lile balaa. Nikaikataa ile pesa pale nikamaliza, alijua labda ametoka. Akatoka pale chumbani, akaenda akaniambia nisubiri nakuja na kuongea na mama ili nini. Anatoka chumbani akaniuliza unataka kuoga, unataka chochote, unataka kufanya nini nini? Nikamwambia nitakoga na nini. Akaniambia nguo kila kitu viko hapo. Kuna nguo za mwanamke, sijui ndo mwanamke alikimbia sijui. Kuna taula, kuna night dress, kuna nini, kila kitu uvaa hapo. Kila ndo kila kitu, akijumba lenyewe zuri, nalo jumba linajielezea. Akatoka nje anaongea na mama yake. Mama yake anamuuliza vipi uko chumbani? Sijui ndo ilikuwa mtego zile hela. Akamwambia no, hajashtuka mama. Hajashituka. Yaani mimi naongea naye, wallahi yule mwanamke ananiangalia usoni ananiambia naupenda mpeo mdomo ukisema ananichumu mdomo. Akaa, kaziona pesa. Kasema aje hata mshipa anasema hata mia. Kanisaidia mpaka kupanga, lakini mimi nawasikiliza sasa. Nasema mbona aka? Basi niliposikia nasifiwa sitaki pesa, nikaona nimekuwa kumbe zile pesa mtego ndo nizitake wanimalize. Nyie wapenda mapesa. Ndugu yangu zile pesa nikaziacha. Kuna watu wanaacha ndoa zao kwa ajili ya kufuata wanaume wenye pesa. Mmesikia mkaza huo? Shauri zenu. Ndugu yangu, pesa nikapanga pale kila kitu tukalala. Sikuguswa kwa sababu na siku zangu. Tukalala kufika saa 7, saa 9, saa 9. Siku zote kule kwangu huwa anaondoka mapema, anakimbia, anasema nawahi, hawezi kulala pale kumalizia mpaka asubuhi. Kufika saa 9 yule bwana akaniamsha, amka. Halafu na mimi usingizi ulinitoka, uliniruka. Haya, kuna nini tena? Pesa zishaibiwa? Nataka utoke ukapike. Mama yako yuko wapi? Mama yuko chumbani kwake kalala. Toka ukanipikie, nina njaa. Na njaa, toka ukanipikie. Nika amri moja, sikukataa.
Nikamwambia kimya, kesho asubuhi nenda kazini. Akanambia nataka ukanipikie. Saa 9 wa Tanzania daku, basi tunakula saa 10. Maana lile si daku ni balaa. Nikatoka nikaenda zangu nikapika. Nikapika chai. Sasa cha kushangaza, wakati naweka juu ya meza, akanambia niweke sahani mbili na vikombe kama vile kuna watu wawili watakula. Lakini nikawaza mama yake kwa sababu alikuwa pale siku ile kalala. Nikaweka kila kitu menga kwa vile vile manake nataka nirudi nilale. Akanambia sasa wewe nenda kalale. Chakula chake kajua meza, mimi nikatoka nikaenda zangu kalala na nikakoroma na nikaupata usingizi. Yeye nikamwacha juu ya meza anakula huko tena, sijui alikula alifanyaje, mimi na alimradi asubuhi tena ananiamsha, nilipitwa usingizi mzito nahisi. Asubuhi ananiambia haya, saa ngapi unaenda kazini? Saa 3. Haya, amka tuwahi nikupeleke kwa sababu Long Island mbali mpaka Brooklyn. Nikatoka nikajiandaa kwenda zangu kukoga na nini na nini, nikakosha vyombo aliviacha kwenye singi, nikakosha bado sija notice. Nikapelekwa zangu kazini. Kufika kazini wa Tanzania nasikia ile Muhaiti kashafukuzwa kazi. Nikaanza kujiuliza maswali, haya kwafanya nini bila kisa wala sababu. Nadhani yule bwana kamtoa. Kutoka kazini saa 7 na nini niko break, bwana akapiga simu, vipi? Ngambia nikupe habari nini, yule dada anayefanya naye kazi kashafukuzwa Muhaiti. Akasema oh thank you God, pray the Lord, akasema kitu kama hicho, pray the Lord, something kama hivyo, akaongea mambo ya kizungu. Mimi kimya bado ndo tayari nishaekwa hapa, nishavishwa pete, nishavishwa night dress, kumbukeni damu yangu ishachukuliwa kwenye kizingiti. Hivyo ndo vitu ambavyo na zile dawa na perfume zao. Mambo mengi, wapenda pesa, mambo mengi, wazinifu, mambo mengi. Hey, yani mzinifu na mshirikina jora hili moja. Mnakwenda kuzini kuchukua pesa za watu, lakini mnaiua family. Tunaendelea. Wakati sasa pale natoka naongea naye akanambia leo pia nitakuchukua utakuja kwangu. Sasa mpaka nika nyumba yangu naitamani. Wiki nzima ile akana nichukua kwake. Nikanawambia hapana, ngoja nende nyumbani nikabadilishe nguo. Ananichukua mpaka kwangu, nachukua nguo, ananiambia sasa twende ukanipikie. Nilikuwa nachukua nenda kupika tu. Kama sasa nika kama hausigeli fulani hivi. Ananichukua na kwenda pale napika, nikimaliza kupika kiingia mle ndani namwambia hey, nini? Yani ilikuwa hivi, nikiwa nje nakuwa mzuri, nikiingia ndani ya nyumba yake kama niko uchawini, kama niko kwenye hill, nikaa namwambia I feel like I'm in the hill. Hell ndo nini? Hill, hill, hill like uchawi, like, kama niko jinini, kama niko giningi. Hill, hill, hill. Naingia mpaka Facebook wapi kusori, kumradhi. Naingia mpaka Google namuonesha this is hill, I mean this one. Ananiambia sijui unaongea nini. Jamaa kumbe anajua kila kitu ninachokisema, lakini anajitoa ufahamu, anajua udemu mbona mzito hivi, kila nikilifunika alifunikiki. Nikarudi nikapika chai nikamaliza, mkwe sikumuona siku ile. Mkwe yuko wapi? Akanambia akachukuliwa na dada yangu, lakini atanipa yule yule, tutapambana mpaka mamangu atanipa. Wana ugomvi wa kugombania na mama, kumbe mama yao lawili mmoja. Wana ugomvi familia, wanagombania na mama. Sijawahi kuona familia inagombania na mama kama hiyo. Kila mtu mama yangu mie. Mamangu leo haipo, kwa leo tuko mimi na wewe tu, leo tuko mimi na wewe tu, humu ndani tembea unavyotaka. Leo mimi na wewe tu, fanya unavyotaka. Humu mimi na wewe tu.